Ili unavyosoma unaongeza thamani yako. Kuna mtu nilikuwa nasoma naye akawa ananichekesha, akaniambia, sasa Consesa, tunasoma nini? Tuna kazi eh? Tunasoma nini? Yaani you can imagine, ninasoma ili niongeze uthamani wangu, lakini yule ambaye vitu vikiharibika hana cha kuonyesha, anachezea muda. Ninaposema kuwekeza muda ni kutumia muda wako kwa kufanya vitu vinavyoongeza uthamani wako. Na wewe kama mwanafunzi ni lazima uwekeze muda wako kwenye kujisomea, kwenye kutafuta kupata kilichokutoa nyumbani kwenu. Kuna wanafunzi mkifika mahali mnasahau hata kule nyumbani mmetoka, mmeacha maisha gani. Wengine mmesomeshwa na vijiji kama kina sisi, wengine maisha yenu ya ada ni ya kutangatanga, ni ya kukusanya huku na huku. Ukifika shuleni unajisahau, unasahau kwamba familia imekutazama, mama yako amekutazama, mjomba wako amekutazama, vidogo vyako vile vimekutazama, vinakuangalia kama tunu. Ukifika unajichanganya, wanasema twende huku unaenda, wanasema twende huku unaenda, wanasema tutoroke unatoroka, wanasema tusiingie uingii. Nataka nikwambie, huo muda unaopoteza sasa hivi, kuna wakati utaujutia. Sema amen kama umenielewa. Mwambie jirani yako, hakikisha unatumia muda wako vizuri. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 53. Naomba niwasomee kitabu cha Isaya. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapo. Kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 11a unasema, ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Ataona mazao ya taabu. Kuna watu wanatumia muda hawataki kujitaabisha, anataka alale. Mimi napata shida, kijana kabisa, yani uko kijana kabisa mwenye nguvu zake, unalala masaa 9, unalala masaa 10, yani mpaka hapo we ni hasara. Ni lazima ukubali kutaabika ili uweze kupata mazao mazuri. Biblia inasema atapata mazao ya taabu yake. Hakuna kitu kinaweza kupatikana kwa wepesi. Kufanikiwa katika maisha kunahitaji mchakato, hakuna shortcut. Siku hizi watu wanaangalia, mimi nimetoka UDOM. UDOM gani? Anamaliza degree ameungaunga. Unaungaunga. Pepe mchakato, kubali kupita kwenye mchakato, kubali kulipa gharama ili uweze kupata kesho iliyo nzuri. Usiungeunge maisha, kubali kuchakata maisha yako ili uweze kuwa na kesho njema. Mnanielewa watu wa Mungu? Vijana mnanielewa? Hakuna shortcut inayoweza kukufikisha. Shortcut siku zote inakufanya uko mbele ujute. Hakuna shortcut. Mchakato. Kila kijana anayetaka maisha mazuri hawezi kukwepa mchakato. Huwezi kuwa bora darasani kuliko nguvu na muda unaowekeza. Haiwezekani. Ukimwaga jasho jingi wakati wa mazoezi, tegemea kutokumwaga jasho wakati wa vita. Fanya mazoezi ukamwaga jasho ukalipa gharama, tegemea unapoingia kwenye vita kutokutumia gharama kubwa. Ikiwa namaanisha hivi, ukiwekeza kwenye mchakato ukatumia nguvu nyingi kutafuta unachokitaka, tegemea wakati ukifika utakuwa ni mwepesi mno, kwa sababu huku umekubali kupita kwenye mchakato, umekubali kuwekeza muda wako vizuri kupata kile unachokitaka. Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa watu wa Mungu? Unaweza kumshangilia Bwana Yesu. Kinasema kila mtu anavuna anachokipanda. Kwa hiyo ukipanda uvivu utavuna uvivu. Ukipanda kutokutaka kupita kwenye mchakato. Nataka niwaambie dada yenu, Mimi miaka kama 15 iliyopita nimekuwa mwanafunzi kama nyie. Nataka niwaambie hakuna shortcut. Kubali kupita kwenye mchakato, kubali kuwekeza muda, kubali kulipa gharama. Kama ni kuhakikisha unaweka miguu kwenye maji mpaka vitu viingie kwa kuvilazimisha. Unajua tunasoma, unafika wakati unasema afe kipa, afe beki, ili somo nitafaulu. Sasa uongei tu, utakesha, utafanya hivi, utalipa gharama. Kuna wakati mwingine unatembea na kimemo mfukoni, dakika chache tu paredi mtu anatangaza, wewe unameza kimemo. Yaani hao ni wale watu wanasema afe kipa, afe beki, limekataa, limekubali, ninachokijua nitafaulu. Unalialia tu, mimi somo siliwezi. Wako wanaoweza. Wako wanaoweza. Kuna watu wametoka form 4 hapa, wana division 1. Mzazi ametangazia kijiji. Akifika form 5 na form 6 akakutana ngoma inaitwa PCB, anasema Mungu wangu, mbona kama jasho linanitoka. Unaanza kukata tamaa, unasahau wakati unatoka form 4 na division 1 huku baba yako alifurahi akatangazia kijiji, mwanangu amefaulu, mwanangu amefaulu, mwanangu amefaulu. Wewe unafika unakutana na mambo yanagoma na wewe unakubali yagome. Shike jirani yako mkono namna hii, mwambie usikubali mambo yagome, yalazimishe. Ufunguo wa pili unaitwa mkazo. Wazungu tunasema focus. Ufunguo wa pili utakaokusaidia kuwa bora ni mkazo. Ninapozungumza mkazo, ni kule kuelekeza nguvu zako katika lengo moja. Ni kule kuwekeza mkazo katika lengo moja. Wengine wanasema kulenga shabaha. Kufocus ni ile kulenga shabaha, unaacha kuangalia mengine huku. Ile pale ni speaker ile. Ila hebu njoo, njoo wewe na wewe. Saidia hiyo mic nikuonyeshe. Shikeni mic hapa. Angalia pale. Umepangalia? Umepangalia? Unaona nini? Unaona speaker. Unaona speaker tu. Mpe huyo. Unaona nini? Speaker. Naomba waje vijana wa kiume wawili. Kule nyuma mnatupata eh? Amen. Unaona nini pale?
Pale naona speaker kuna stool.
Asante. Wewe unaona nini? Mpe hiyo mic.
Hapo kuna speaker, alafu kuna kashadogo ambalo limepambwa pembeni. Maelezo na soma, lakini hapo katikati ya speaker kuna kalama pembeni.
Asante. Yaani kuchanganya vijana wa kike na wa kiume unaona eh? Kuna ladha fulani. Mimi hapa jamaa yangu huyu ameona kila kitu. Mabinti zangu hapa wameona spika. Lakini mimi ninaiona ile e pale. Sasa spika sioni, stuli sioni, chochote sioni, mimi naitaka ile e. Kwa hiyo vyote huku vyote sioni. Akili yangu ina focus kwenye ile e. Ile e iliyo kwenye speaker hiyo. Ndio tunasema kufocus. Mtu anaye focus angalie huku na huku. Huwezi kukuta mwanafunzi ana focus, ana girlfriend na boyfriend. Huwezi kukuta mwanafunzi ana focus, anatoroka shuleni. Huwezi kukuta mtu ana focus, ana mambo huku na huku. Aliye focus anaangalia eneo moja. Mimi nimeicheki ile kalamu ulioshikilia. Sioni kitabu, sioni saa, sikuoni wewe. I see the pen.
Kilichonitoa Tanga, kilichonitoa Mwanza, kilichonitoa huko kwenu, huko sisi Sumbawanga, huko unakokujua, kikakuleta Bukoba, kikaambiwa yu utaenda Yungo, utasoma PCM, umefocus. Sio ni wadada wa Irugambwa, sio ni wadada wa Mumwani, sio ni chochote, ninaiona PCM nitoke. Focus. Nenda mkakae watu wa Mungu. Focus. Kufocus. Sisi tunaoendesha magari, babangu atanielewa. Sisi tunaoendesha magari kwa barabarani, baba unataka kuovertake. Dereva anaye overtake huwa haongei. Fuatilia mama, fuatilia baba, mtaalamu wa kuovertake. Dereva anaye overtake huwa haongei, ana focus, anaangalia namna ya kuipita ile gari. Yaani ukiona mtu ana focus kwenye barabara, ananyanyuka kupita magari mengine, akili yake inaangalia kule mbele kuna nini, akili yake inaangalia namna atakavyompita mtu. Hawezi kuangalia pembeni na huwa uongei. Ukiwa una overtake gari, hakuna dereva anaongea wakati ana overtake. Akili yake anakuwa amefocus. Kinachokuja kutuangusha vijana, anashika hiki, anashika hiki, anashika hiki, akichanganya changanya, hey. Mambo yanakuwa magumu. Lakini kitu kitakachokusaidia kama kijana ni kufocus kwenye kile unachokitaka. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 3, Biblia inasema kila jambo huwa lina wakati wake. Mtu aliye focus anajua at this time natakiwa niwe wapi. Mtu aliye focus anajua sasa turudi kule kwenye ufunguo wangu wa kwanza, anajua matumizi ya muda, anajua sasa hivi natakiwa nifanye nini na ninataka nini. Hizi niliwaambia mtu mmoja akacheka nikasema huwezi kupotea kama hujui unakokwenda. Umenisikia? Kama hujui unakokwenda utajuaje umepotea? Subiri nikurahisishie. Kama hujui wewe kwanza unataka nini ili ufocus. Namshukuru Bwana, sitaki kwenda mbele zaidi, kuna somo la maono kule. Hivi vitu unajua utaelezwa. Mtu anaye focus, cha kwanza anajua yeye ni nani na anataka nini. Usipojua unataka nini, usipokuwa wewe ni nani, utaenda popote, utafanya chochote, utapelekwa popote. Na usipojua unakokwenda, nimewaambia huwezi kupotea, na yeyote atakuelekeza njia. Yaani kama sijui naenda mjini, wakunipeleka Iyungu atanipeleka, wakunipeleka Bugabo Yesu atanipeleka, kwa sababu even me I don't know where am I going. Ninaenda tu, ninaenda tu. Hata kwenye maisha ya kawaida tunaishi kwenye dunia ya ajabu sana. Usipoelewa wewe ni nani. Mchungaji wangu aliwahi kucheka, aliwahi kuniambia neno moja, of course alikuwa anafundisha hapa, ni kama mwaka jana, yeye anaweza kaa amesahau, lakini mimi nakumbuka. Alisema hivi, usipojua wewe ni nani, yeyote atakuweka popote. Yaani hata pale unapostahili hautawekwa. Na tunaishi kwenye dunia ya ajabu sana, hakuna mtu anayekutakia mema. Kwa hiyo mtu atakuweka popote, mtu atakuweka popote anapotaka, kwa sababu hata wewe hujui ni wapi unastahili. Binti asiyejijua yeye ni nani analazwa chini na kijana yeyote. Binti asiyejua yeye ni nani anamvulia nguo kijana yeyote. Niishie hapo. Nisikilize. Eneo lolote, sehemu yoyote, mahali popote ambako akili yako haijafika, Mwili wako hauwezi kufika. Fikiria, fikiria sentence yangu alafu utanielewa. Mahali popote ambapo akili yako haijaweza kufika, yaani uko tu wewe mwenyewe akili yako haijielewi elewi. Ujielewe, mimi nataka nimalize form 4 hii shule, sijui nitaolewa, sijui nitapata dini niende kwenye si kusoma, sijui nitasoma cherehani. Yaani wewe mwenyewe ujielewi elewi. Akili yako haijakupeleka kwamba natakiwa nifanye vizuri, mimi hapa natakiwa niwe mtu fulani. Kwa hiyo akili yako sasa kwanza inakwambia you need to go where, wewe unataka kwenda yaani hata kabla hujaja hapa asubuhi, akili yako ilikwambia unatakiwa uende kwenye kongamano, ndio maana ukaja hapa. Sio kama kuna kijana ananielewa. Akili yako ambako haijakufikisha huwezi kufika. Ni lazima huku kwenye kichwa uwaze kwanza, wewe ni nani na unataka kwenda wapi, ndio mwili unachukua nini? Hatua. Focus. Tingisha jirani yako mwambie focus. Acha mambo mengine yasiyofaa, tutaelewana huku mbele. Funguo nyingine ni funguo wa nidhamu. Funguo wa nidhamu. Wa kwanza tumesema, wa pili, wa tatu, nidhamu. Kuna nidhamu tu ya kawaida ambayo tukizaliwa tunafundishwa huko kwenye familia zetu, waheshimu watu, mheshimu sio kila mtu aliyekuzidi, kuwa na adabu. Hiyo nidhamu tu normal, nidhamu ya kawaida. Nidhamu inayozungumza hapa ni ule uwezo wa kujinidhamisha wewe binafsi kama kijana, ule uwezo wa kusema hiki sifanyi, ni haki yangu kukipata, sio shida kukipata, lakini kwa sababu akichangii maendeleo yangu, akiniongezei chochote, nimeamua kukiacha ili nipate ninachokitaka. Kujinidhamisha. Maisha yanahitaji self discipline. Self. Kuna wakati ukikua, ukiwa unakuwa darasa la saba, uko form 1, unaambiwa kama binti, acha kwenda usiku, acha kutembea usiku. Unakwenda, unafika shule, unaenda advance form 5 na form 6, automatic utakaa boarding. Boarding utakutana na matron. Hakuna kutoroka usiku, saa 12 tuitisha huko, sijui nini, unachapwa na boko. Ukifika hapo ukavuka, unafika eneo moja linaitwa chuo kikuu. Myself, you need self discipline to survive. Pale ndio kila mtu tunaona rangi yake. Hakuna anayekuambia ingia darasani, hakuna anayekuambia kuwa bwenini. Hata ukitaka kwenda kuolewa huko, mzazi anajua umeenda umekutana na kabwana kametoka wapi, sijui mmedanganyana hapa, mkasema okay, acha tuende ghetto. Yani it's you. Ukitoka huku hauna self discipline, bila kujua wewe ni nani, utalala na yeyote, utafanya vyovyote unavyoweza kufanya na maisha yako yataharibika, kwa sababu you don't know who you are. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana nimesema uje hapa kwanza nikwambie maisha sasa hivi unabanwa. Kuna muda unafika hakuna anayekubana, mzazi hayupo, matroni hayupo, yaani hata wakati mwingine hata jamaa anayekufahamu hayupo. Kitakachokubeba pale self discipline. Nimetoka nyumbani, nimekuja chuo, nimekuja kusoma, ninahakikisha hapa naondoka na GPA nzuri. Self discipline inakusaidia kujua ni wapi unatakiwa uwe na wakati gani. Self discipline inakufanya ukae kwenye mazingira ambayo ya kutafuta kile unachokitaka.
Usipokuwa na self discipline unafanywa vyovyote, yani unajiendeendea tu, huwezi kujinidhamisha wewe kama wewe. Yani ule uwezo wa kuwa mkali na maisha yako wewe mwenyewe, ule uwezo wa kusema mimi, yani mimi ninataka hiki, ninaacha hiki. Paulo akasema yale yaliyokuwa ni mazuri kwangu nimekubali kuyaacha kwa ajili ya uzuri usiokuwa kifani wa Yesu Kristo. Hiyo inaitwa self discipline, yani uwezo wa kujinidhamisha, kuacha vyote ambavyo inawezekana ni vizuri, inawezekana sio dhambi, inawezekana sio shida, lakini umeamua kuachana navyo ili upate unachokitaka. Self discipline ukikosa kwenye maisha ni kwisha habari yako. Kuna vingine ni halali yako, kuna vingine ni halali yako kabisa kuvipata, lakini kwa sababu haviongezi uthamani wako, vinaharibu kile unachokitaka, unaamua kuviacha. Kwenye nidhamu kuna faida. Hapa katikati nilikuwa nasoma kitabu cha Danieli. Kile kitabu kilinishangaza sana. Kila sura ina muujiza wake. Ukisoma sura ya kwanza, Danieli alikuwa ni kijana, Danieli na wenzake walikuwa ni vijana tu kama mimi na wewe. Mimi ni mshangazi kama wewe hapo. Wamefurahi hao. Yeah. Sasa ndivyo ilivyo, mimi ni mshangazi. Sasa ni hivi, huyu kijana, wale walikuwa ni vijana wadogo wale, vijana ambao wamelelewa kwenye maadili, wanajua self discipline, wamepelekwa kwenye kambi ya mfalme, wanaambiwa wale vitu vizuri vinono. Biblia haijasema kwamba kuvila vile vitu vilikuwa ni dhambi, lakini wao walijua kivila vile vitu watajinajisi, watapoteza kile walichonacho. Wale vijana wakakubali kula mtama na maji. Hey. Binti moja anasema mimi nishindwe kununuliwa chipsi mayai mimi. Nataka nikwambie wale vijana walikubali kula mtama na maji, wakatulia, wakala mtama na maji. Wengine wanafakamia mayai, wanafakamia nyama za kuku, wanafakamia. Wenyewe wana kitu inaitwa self discipline. Baada ya hapo unajua nini kilichotokea? Yaliposimama mbele ya mfalme, yakaonekana yale majitu yana afya njema, yako vizuri kiroho na kimwili kuliko wale waliofakamia. Kitu gani kinatokea pale? Miujiza inaanza, ndoto inaotwa, majamaa yanatafsiri, mambo yanaenda, inatokea mene mene tekeli na peresi, majamaa yanatafsiri. Chanzo ni nini? Self discipline. Kile kitendo cha kujinidhamisha miaka mitatu. Hey, majamaa yakasema hapana, mimi bodaboda nitatembea shule kwa mguu, hakuna bodaboda ananipa lifti baadaye nitake kimapenzi, sitaki. Yule anasema hapana, nitashinda njaa mpaka saa 10 nitaenda kula nyumbani, sitaki chipsi zako, peleka huko, nitajinidhamisha hii miaka 4 mpaka niondoke na shule iliyo njema. Sasa kwanza unaamka umechelewa, unatembea kukutana na bodaboda anakupa lift siku ya kwanza, anakupa lift siku ya pili. Ndugu yangu, duniani hakuna cha bure. Hakuna cha bure. Yaani chochote unachopewa for free, kuna siku utakilipia. Si kama unanielewa. Ule uwezo, twende tu. Ule uwezo wa kujinidhamisha, wa kukataa hiki na hiki na hiki, yamkini ndivyo ni halali kuvipata, lakini umeamua kuachana navyo, ukajiwekea nidhamu Ya kuacha vyote visivyofaa ili uweze kupata kile kilichokuweka hapo. Huo ndio uwezo wa kujinidhamisha. Hakuna anayekuzuia, hakuna anayekuambia usifanye, ila wewe mwenyewe. Na kwenye haya maisha, si wanafunzi tu, hata sisi watu wazima, ukikosa self discipline utaenda popote, utafanya chochote na utajikuta tu upo kivyo vyote. Msichana asiye na self discipline ni msichana wa ajabu sana, ni msichana asiyejielewa, ni msichana ambaye yeye anadanganywa na chochote, chipsi mayai, mlo wa siku moja. Kuna mtu mmoja kwenye kitabu cha Mwanzo aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa ajili ya menu. Njaa ya siku moja, unapata njaa, unakutana na bodaboda na kutoa chips siku ya kwanza, unazoea. Ukifika nyumbani unaiba kasimu kama mamako, unaiba, "Hi baby, who is baby?" Anakupa buku siku ya kwanza, siku ya pili anakupa buku mbili, siku ya tatu anakupa buku tano. Yaani hela huwa ni roho. Hela kadri unavyoipokea unazidi kuipenda, kadri unavyoipokea unazidi kuipenda. Na wale ni wajanja sana. Leo anakupa buku, kesho anakupa buku mbili, kesho anakupa buku tano, kesho anakupa buku 10, hapo anakuambia pitia huko. Unaenda kulipa zote. Alafu nikwambie, wakati unawaza mkono, wewe unawaza mimba, wewe unawaza ukimwi, nataka nikwambie kuna mtu ukilala naye destiny yako inaishia pale. Yaani wakati watu wanawaza mimba, wakati watu wanawaza wote, wanawaza ukimwi, sisi watu wa kiroho tunawaza zaidi. Unapolala na kijana umeambukizwa maroho. Kuna watu mmeharibu kesho zenu kwa mapenzi. Umelala na kijana, kijana umelala na binti, hapo hapo ndipo kesho yako ilipoharibikia. Unapambana mambo yaendi, unafika huko mbele una struggle sana, kumbe ni mapenzi uliyofanya kule umesahau. Hatuangalii mimba, hatuangalii ukimwi. Sasa hivi si mnasema ni wajanja, unamaliza unatafuta pitu una meza. Nataka nikwambie unameza pitu, lakini kesho yako imeishia. Kuna baba mmoja alikuwa anashuhudia, nilikuwa namwangalia kwenye mitandao. Alikuwa ni tajiri, alikuwa na pesa zake. Akakutana na binti hivyo hivyo, pesa pesa pesa, ikabidi binti akalipa hizo nini? Akalipa nini? Nimwambia hakuna vya nini? Hakuna vya nini? Anasema siku niliyolala na yule binti, tokea hapo hakuna kitu nilianza kufanya kikafanikiwa. Akasema nilishindwa kulipa mikopo benki, nikaanza kufilisika, nikauza maduka yangu. Anakutana the moment anakuja kukutana na mtumishi wa Mungu, anakuja kukumbuka, okay, siku ile nilipolala na yule binti ndiyo maisha yangu yaliharibika hapo hapo. Wewe endelea tu kijana, leo unalala na huyu, leo yani ni kabinti kadogo huko form 4, umeshatembea na wanaume zaidi ya watatu wanne, wengine mpaka saba, kanalala na huyu yani ukija kuangalia umeshajaa mapepo, umeshajaa maroho mengi, hakuna kesho njema hapo. Binti anayejinizamisha avui nguo ovyo. Ufunguo wa nne na wa mwisho, kukataa kuwa wa kawaida. Kukataa kuwa wa kawaida. Kuwa na utayari wa kulipa gharama ili uweze kuwa bora. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanaweza kumshangilia Bwana? Kataa Kuwa wa kawaida. Mtu wa kawaida, ili ufanye vitu vionekane sio vya kawaida, ni lazima ulipe gharama isiyokuwa ya kawaida. Ni kitu ambacho ni uelewa mdogo kufanya kitu kile kile kwa namna ile ile ukatarajia kupata matokeo tofauti. Ili uweze kupata matokeo tofauti, ni lazima wewe ufanye kitofauti, uwe wa tofauti, uwe mtu ambaye sio wa kawaida. Mtu ambaye sio wa kawaida awi na rafiki na yeyote. Mtu ambaye sio wa kawaida afanyi vitu vya kawaida, yaani ana vitu extra anavyovifanya na vinamletea matokeo tofauti na wengine wote. Mtu ambaye sio wa kawaida, nimezungumza pale kwenye nidhamu, mtu ambaye sio wa kawaida sio chipu, hana ratiba. Yeye hana nini? Hana ratiba. Ukimtaka muda wote unampata. Cheapest. Kwenye maisha we need to be expensive. Na ili uwe expensive haitokei tu from nowhere, I'm expensive. Hapana. Ili uwe expensive haupatikani popote. Ili uwe expensive hautembei na yeyote. Ili uwe expensive una kitu cha ziada. Kama hauna kitu cha ziada huwezi kuwa expensive. Wale watoto wanafanya vizuri darasani, they are very expensive. Sisi tuliosoma shule za wadada, yani kaka fulani kama ni wa kwanza, yani unasema I say, kaka fulani nisaidie kunisovea hapo, nakwambia ah, nao niko busy, natakiwa nisome somo fulani, nitafutie muda fulani nitakuwa nimepumzika. Expensive. Mwalimu anafundisha, that guy anakacha vizuri, mkitoka pale mnaanza kumtafuta, nisaidie, anakwambia nao niko busy, napitia somo langu la geography, nitafutie muda fulani, baada ya kula nitakuwa na mapumziko ya nusu saa, labda muda huu. Expensive. Ukimfuatilia huyo mtu sio wa kawaida, aishi maisha ya kawaida, ana namna analipa gharama ili asiwe wa kawaida. Hivyo hivyo kwenye maisha yetu ya kila siku, kama binti, kama kijana, hautakiwi kuwa wa kawaida. Binti ukiwa wa kawaida ni kule kule, utakwenda na yeyote, utafanya chochote, yani utaishi maisha yoyote kwa sababu wewe ni wa kawaida. Lakini binti anayejua uthamani wake, anayejua mimi ni nani, kwa nini mimi ni kitu cha thamani, atembei ovyo ovyo, atembei uchi ovyo ovyo barabarani. Binti anayejua yeye ni nani, anayejua uthamani wake, huyu binti yani atoi hata nafasi ya kijana kumtongoza. Wewe nikupe ushuhuda baya tu, lakini utakusaidia kama ulivyonisaidia. Yaani haya majamaa haya unayoyaona yanajua kwamba pale ukienda utoboi, na uzuri yanaambiza pale ukienda ufanyeje? Alafu sasa yani pita tu pale ni pepesi cheap. Yaani ukiona unatakwa takwa, si nani ananitaka, si nani ananitaka, sio kwamba you are so beautiful, you are cheap my friend, you are too cheap. Unapatikana kiwepesi mno, kila mtu anaweza kupata pale. Ndio yani binti anayejielewa asiye wa kawaida hapatikani kirahisi. Kila mmoja kabla hajampata anajiuliza, yani hata binti anayekaribia kuolewa, kuna watu wanajiuliza hivi, hapa pale nitatoboa kweli? Hebu nipite kwa mama mchungaji. Lakini unaona Livinus amekuja, Ngaiza amekuja, something wrong. Anajua you are too cheap. Ndio maana Livinus anakuja anapita anaondoka, si nani anakuja anapita anaondoka. You are Chipu. Mtu anaona hii ngoma hii siwezi kutoboa. Mama mchungaji wewe, hebu nisaidie pale kwa Consesa nitatoboaje? Anajua ile ngoma ipitiki kiwepe. Usiwe chipu. Binti wewe ni kitu cha thamani. Sisi wanawake, yani hawa wote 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 na mchungaji wangu akiwemo, wametoka tumboni mwa mwanamke. Wewe unafikiri mwanamke ni kitu cha kawaida?